Onekana kudidimia kwa baadhi ya wanafunzi kwa sababu ya kukosa karo na pesa za kununua mahitaji mengine. Na kama anavyotueleza Brenda Wanga, baadhi ya wanafunzi wamelazimika kurudia darasa la 8 wakisubiri wazazi wao watafute namna ya kuhakikisha nafasi zao katika shule za sekondari zingalipo.
Katika shule ya msingi ya Mupeli katika kaunti ya Bungoma, masomo yanaendelea. Wanafunzi hawa ni wa darasa la 8. Wanapania kufuata mkondo wa watangulizi wao na kujiunga na sekondari mwaka ujao. Robinson Masinde ni mmoja wa wanafunzi wanaohudhuria masomo hapa. Masinde alistahili kuwa mbali sana na hapa. Alikuwa mwanafunzi bora zaidi katika shule hii kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita na kujipatia nafasi katika shule ya sekondari ya Kebianga. Ila ameamua kurudia darasa la 8 kutokana na hali ya umaskini kwa familia yake ambayo imemkosesha karo ya sekondari.
I managed to score 405 marks in KCPE and I would like someone to help me. I have not yet reported to Kabianga High School because my parents are not able. My mother is a housewife and my dad is a boda boda rider.
Uchungu wa mama kumwona mwanawe akiteseka na ndoto zake kuzima unamzidi mamake Masinde. Walimu waliomwongoza na kuhakikisha amefaulu kwenye mtihani wake wakikosa jibu. Familia hiyo inasema juhudi za kutafuta usaidizi wa karo kutoka kwa serikali, kaunti, mashirika na wahisani mbalimbali zimegonga mwamba na sasa nyota ya Masinde inaonekea kudidimia.
Kaunti nikaenda wakaniambia mtoto ameisha. Sina, nibebaki tu hapo na mtoto ama sijui arudie tu sasa class 8. Sina.
And this one is making me becoming surprised because as a head teacher, there is no way you can work very hard to give results to parents and then these children don't get to high school.
Katika kaunti ya Nakuru, mvulana mwingine ambaye ana ndoto ya kujiunga na shule ya upili ya Maseno anapoteza matumaini. Brian Opati ambaye ni yatima amekuwa akitegemea wahisani kwa karo hadi sasa, lakini hali imekuwa si hali na hana wa kumlilia.
The private school yenye ilimchukua walikuwa wanamsaidia, so that's how I end up in a public school. Venye amekuwa private school sasa, after the KCPE results nilijaza elimu scholarship, but haikuenda through because alikuwa in a private school.
Brian hata hivyo ana ari ya kujiunga na sekondari akitumai kuwa azma yake itatimia hata ingawa anahofia atachelewa kuanza masomo. Duke Nyantundo ambaye sasa amesajiliwa katika shule ya upili ya Nyambaria, kaunti ya Nyamira, aliwasili shuleni humo akiwa amebeba kisanduku hiki ambacho hakikuwa na chochote. Mwalimu mkuu alimkubalia kusajiliwa Jumatatu ingawa hakuwa na karo wala bidhaa zinazohitajika kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Sahii baba ametumwa nyumbani aende kutafuta karo, lakini sioni kama itapatikana kirahisi.
And given that we were with the chairman, we consulted each other and we agreed to have the child in the class.
Duke Nyantundo sasa anajumuika na wenzake akitegemea kidogo alichopata kupitia mchango wa walimu katika shule hiyo. Kisanduku chake kikianza kujaa, japo anamsubiri babake kutafuta namna ya kuhakikisha anasalia shuleni. Brenda Wanga, Runinga.